Wiki moja baada ya runinga ya Citizen kufichua wizi unaofanyika ndani ya magari ya usafiri, wizi unaotekelezwa na vijana hapa jijini Nairobi kwa ustadi, wanatumia kila mbinu kuibia abiria.
Na hao watu wanatembea na bag na kuna wenye na bahasha. Kati ya hao group tano kuna moja hana kitu.
Ni taarifa iliyoibua hisia nyingi kuhusiana na vijana hawa, huku kamera zetu za siri zikinasa maovu yanayotendwa na hata kutishwa maisha.
Nimeangalia nini ya nani? Hii wallet yangu naona nikiweka unaangalia. Endelea hivyo utakufa haraka sana. Utakufa haraka sana.
Na hii leo tumeweza kubaini kwamba uchunguzi umeanzishwa rasmi na idara ya polisi. Tazama sura hizi, ni vijana ambao kamera zetu ziliweza kuwanasa na hii leo walikuwa chini ya ulinzi wakihitajika kutoa taarifa yao, ila hapa tuliloligundua ni la kutamausha.
Members of the public and some police officers were able to identify two of the people who were captured in the clip, and they identified them as police officers.
Mmoja ni Kennedy Ochieng Arose, nambari yake ya usajili ya kazi ni 89429. Yeye ni polisi wa kawaida na mwenzake ambaye pia aliweza kutiwa nguvuni ni William Masana, ila nambari yake ya usajili hatukufanikiwa kuipata.
Wameandika taarifa hata ingawa wanasema wao walipatikana tu wakiwa kwa stage wakienda kwa masomo.
Lakini ripoti yao inatofautiana na mienendo yao, na si wawili hawa tu waliogunduliwa kuwa askari polisi. Duru kutoka kwa idara ya polisi ni kwamba katika kundi hili wawili kati yao ni askari, askari wanaohangaisha wakazi wa jiji la Nairobi.
They are shaming the Kenya Police Service. Kwa sasa wajue their days are numbered and we shall do everything possible kukamata criminal yeyote ambaye awe ni nani ama nani, bora anafanya madhambi ama ana commit crimes.
Vijana ambao wanapaka tope jina la idara ya polisi na kuibua swali iwapo polisi wataunda vikundi vya wizi. Je, mwananchi wa kawaida yuko salama? Na akikabiliwa na hitaji la usalama atamkimbilia nani?
Ningeomba members of the public wale wameibiwa, wale wamefall victim ya wizi along Thika Road ama barabara zingine za Nairobi wajitokeze.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.
Itapita service lane. Itaenda ikiingia kila stage.
Wiki moja baada ya runinga ya Citizen kufichua wizi unaofanyika ndani ya magari ya usafiri, wizi unaotekelezwa na vijana hapa jijini Nairobi kwa ustadi, wanatumia kila mbinu kuibia abiria.
Na hao watu wanatembea na bag na kuna wenye na bahasha. Kati ya hao group tano kuna moja hana kitu.
Ni taarifa iliyoibua hisia nyingi kuhusiana na vijana hawa, huku kamera zetu za siri zikinasa maovu yanayotendwa na hata kutishwa maisha.
Nimeangalia nini ya nani? Hii wallet yangu naona nikiweka unaangalia. Endelea hivyo utakufa haraka sana. Utakufa haraka sana.
Na hii leo tumeweza kubaini kwamba uchunguzi umeanzishwa rasmi na idara ya polisi. Tazama sura hizi, ni vijana ambao kamera zetu ziliweza kuwanasa na hii leo walikuwa chini ya ulinzi wakihitajika kutoa taarifa yao, ila hapa tuliloligundua ni la kutamausha.
Members of the public and some police officers were able to identify two of the people who were captured in the clip, and they identified them as police officers.
Mmoja ni Kennedy Ochieng Arose, nambari yake ya usajili ya kazi ni 89429. Yeye ni polisi wa kawaida na mwenzake ambaye pia aliweza kutiwa nguvuni ni William Masana, ila nambari yake ya usajili hatukufanikiwa kuipata.
Wameandika taarifa hata ingawa wanasema wao walipatikana tu wakiwa kwa stage wakienda kwa masomo.
Lakini ripoti yao inatofautiana na mienendo yao, na si wawili hawa tu waliogunduliwa kuwa askari polisi. Duru kutoka kwa idara ya polisi ni kwamba katika kundi hili wawili kati yao ni askari, askari wanaohangaisha wakazi wa jiji la Nairobi.
They are shaming the Kenya Police Service. Kwa sasa wajue their days are numbered and we shall do everything possible kukamata criminal yeyote ambaye awe ni nani ama nani, bora anafanya madhambi ama ana commit crimes.
Vijana ambao wanapaka tope jina la idara ya polisi na kuibua swali iwapo polisi wataunda vikundi vya wizi. Je, mwananchi wa kawaida yuko salama? Na akikabiliwa na hitaji la usalama atamkimbilia nani?
Ningeomba members of the public wale wameibiwa, wale wamefall victim ya wizi along Thika Road ama barabara zingine za Nairobi wajitokeze.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.